Hivyo leo tutakuwa na mada tena nzuri katika Unabii katika Mwendo, na mada ya leo ni unabii uliochanganya wanasayansi na wanahistoria. Ni unabii gani huu ambao uliwachanganya wanasayansi na wanahistoria? Kumbuka katika ulimwengu huu wa sasa tunao wanasayansi wengi sana na wanahistoria. Miongoni mwao mashuhuri sana utamkuta mwanasayansi mashuhuri anaitwa Isaac Newton. Isaac Newton ni mwanasayansi mashuhuri ambaye amegundua vitu vingi sana katika ulimwengu huu. Ukiangalia law of motion, gravitation, kani mvutano, vyote hivyo aligundua. Lakini pia tunaye mwingine anaitwa Albert Einstein, aligundua mambo ya relativity. Hii haya ni nini? Yeye aligundua kwa zama zake mambo ambayo hadi sasa yanatusaidia katika ulimwengu huu wa leo. Utamkuta mwingine anaitwa Niels Bohr ambaye aligundua mambo ya atomikia, mambo ya atomic structure. Huu na yeye ni mwanasayansi katika ulimwengu wa leo. Lakini wapo wengi, wapo wengi. Utamkuta Galileo Galilei ambaye na yeye aligundua mengi sana, bila kumsahau Archimedes ambaye na yeye aligundua vitu vingi. Hawa wote ni wanasayansi na waligundua vitu vingi, na yamkini ni msaada kwetu, tunajifunza kwavyo, na wanafunzi wanavyuo wabobezi wanajifunza kupitia hivyo. Lakini leo nataka nikuonyeshe unabii ambao hata wao uliwachanganya. Uliwachanganya kwa namna ipi? Fuatilia kipindi cha siku hii ya leo.